Lakini Mungu akamwambia Isaya kulinena hili neno kwa wale waliishi wakati huo, ya kwamba wasiogope. Na tuliona sababu mbili, nilisema tuna sababu 5 out of 20 from verse 1, but I just mentioned only 2. The reason why God was telling the people of Israel that they should not fear. They should not fear. Because he mentioned some good things here. So God was just reminding them that I am the Lord who created you. So, O Jacob, you should not fear. Apart from that, I'm the one who formed you. I'm the one who formed you. Mungu anasema ndiye aliyewaumba, aliyemuumba. Na alithibitisha hili kwa nabii Jeremiah, akamwambia usiogope kwa sababu mimi nilikujua na tani kabla hujaumbika. By the time wewe hata hujakuwepo, hujaumbika katika tumbo ya tumbo ya mama mzazi, mimi nilijua utakuwepo, and then I knew utakuwepo even before you were being formed. So God is confirming to the people of Israel that they should not fear because he is the one who formed them. And that is why we need to be courageous. We need to be strong and courageous because our God, Mungu wetu, anatufahamu. Na katika haya maneno yanakuwa na nguvu kwa wale ambao wanayemtumainia Mungu. Kwa wale ambao wanayemtumainia Mungu. I have summoned you by name. Na tunakumbuka Jumapili tulisema kwamba kuna uwezekano vitabu vingi hauwezi kupatikana katika vitabu hivyo, lakini sisi tuna matumaini katika kitabu kimoja ambacho kitakachosomwa. Na Yohana anapoandika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba kwa kila mmoja wa matendo mema kitabu hicho kimebeba majina. Na hayo majina ukisoma Biblia inasema kwamba haikuandikwa na kalamu ya wino, iliandikwa na kalamu ya chuma, na hiyo kalamu ya chuma wino wake ni moto. So hilo jina lililoandikwa katika vijanga vya Mungu hamna yoyote ambaye anaweza kulifuta. Hamna. And God confirmed that, maana ni kalamu ya Mungu iliyoandika. So he said, I have summoned you by name, you are mine. God is just confirming to them that even though at this moment hali sio vile unavyowazia, but I still remember you because you are mine. Na nikasema kwamba mtoto akiwa amezaliwa kati ya baba na mama bado ni mtoto wa huyu mzazi. Hata kama atakuwa na sura gani, hata kama atakuwa katika hali gani, bado anadhamanika, ana dhamana ndani ya moyo wa mzazi. Bado ako na dhamana. You know, at times we have seen this because we are parents, and we saw it in the book of Luke, the story of prodigal son or the lost son. The Bible gives us two characters. Character number one is the heart of the father. Kila asubuhi, kila mchana alikuwa anawaza kuhusu mtoto wake. Licha kwamba mtoto wake kwa njia moja hadi nyingine kuna uwezekano alimkasirisha because baba alitamani kukaa na mtoto wake. Alitamani mtoto wake ajifurahishe, ahisi amo katika usalama, ahisi ya kwamba baba ananijali. Lakini character number 2 tunaona roho ya kutotosheka wherever you are. And this one, haya ni mambo yote ambayo inafanyika katika maishani mwetu. You know, sometimes even being a member of this church, ukienda kule nje, naona makanisa mengine wana vitu vya kutisha, vitu vya kufurahisha. Ukiangalia mapambo, ukiangalia sound system, you hear the profile of the pastor of that church. You look at the car or the whatever the Mercedes is driving.
You just admire and you feel, I would like to be in such a situation. And maybe when you come at this place where you belong as a member, then unaanza hata kuona, this place, this place, this place, this place. That is the nature of human being. Hallelujah. And now let's see what was in the heart of the father. Every day and day, he was thinking about his son. Now, when the son came into his senses, he realized, I need to go back home. Now you see the reception. The reception. That reception only inakuonyesha kwamba baba alikuwa anamwazia mtoto wake. That's why God is telling Israel. Anamwambia kwamba I am the one who created you. I am the one who formed you. I have summoned you by name. You are mine. Licha kwamba kwa wakati kama huu ukiwa katika hali ya utumwa, hata kama ulikosa, like the prodigal son. Mtoto mzuri hatoki mikononi mwa baba kama hana neno la heri. Any child, mtoto yoyote, kijana yoyote, au wa kike wa kiume, aliyetoka katika mikono ya baba yake, mzazi wake, pasipo neno la heri, matarajio ya mafanikio yanakuwa tu kama hatajitoa vizuri kwa Mungu na kutubu, inakuwa kidogo matatizo mengi. That's why you find many people are struggling in their life. That's why so many marriages, they are struggling. It's because by the time, wakati tukitoka katika mikono ya wazazi. That's why this young man, he had a lot of money, but ile heri tu, those who attend our class the previous year, sent authority. Sent authority. It happens even to Jesus. Ya mambo mazuri. Now, when you look at verse 19, verse 18, forget the former things. Do not dwell on the past. These are some of the ambao mojawapo zaidi ya mambo matano ambao waliizingatia na wakaishi kwayo. Na katika hayo mengi matano ambayo ilichangia, nataka nichukue tu neno moja lililochangia. Neno moja kwalo ni kwamba kumlinganisha Mungu na miungu zingine. Kumlinganisha Mungu na miungu zingine. Maana waliiga miungu zingine. Whole congregation. Wakati ambapo wakafanya tu vishangwe and so on. You remember the story of Korah, what happened. And that is not our topic of today. So wakiendelea kuishi katika hali ya kujiunganisha na miungu mingine. Wakaendelea kujiunganisha na miungu mingine na mambo ambao yalikuwa haikuwa yanampendeza Mungu. And God reminded them through his servant. Mungu akawaambia habari ya toba, habari ya kugeuka, habari ya kutubu, habari ya kumheshimu. And God is still reminding them because they are still living katika haya matatizo. And one of the things that God is still reminding them ni mambo ambao walioyapitia kwa wakati mmoja. Na mmoja wao mwaka fulani fulani alinidanganya, mwaka fulani kitu kilifanyika, mwaka fulani hili lilifanyika, mwaka fulani siku fulani. So people are still dwelling in the past. Na haya yanafanya hata kukua kunakuwa na matatizo. That's why God was telling them, better forget the former things. Do not dwell on the past. Do not dwell on the past. Labda ni katika mahali ulijikwaa, labda ni mahali ambapo ulifinyiliwa, labda ni mahali ulisikia jambo.
People are still dwelling in the past. Watu bado na dhamira za mambo yaliyopita. Watu wameyarundika ndani ya mioyo yao. Mungu anawaambia kwamba forget. Kwa sababu gani? Why should we forget? Because God is telling them, you have to forget the former things because I'm doing a new thing. A new thing. I'm doing a new thing. Because when you mix the past and the present, they won't match. Tulipokuwa tunafanya kitabu cha Ufunuo, tulichukua 3 maeneo matatu. For us to understand the book of Revelation, lazima tuelewe katika ule utatu kilichofanyika kwa wakati huo and what is happening kwa wakati huu and what will happen after the past and the present and the future. Na kuna vitu ambavyo vitatendeka majira yajayo. So at times many believers, they are missing their blessings. They are missing their mark because they are still dwelling in the past. Some of marriages, labda tulikosana, tulikwarusana, watu bado wameweka tu ndani ya moyo. Mama bado ameweka tu. Kwa wakati mmoja, hata siku moja atakapokukumbusha ukikula saba, siku hiyo utapoteza appetite. Yaani umekuja umefurahi tu, umefurahi tu na chakula kipo na unakula, alafu mama anakucheki tu polepole, anakuambia ndugu, hata kama unakula, unajua siku moja uliniambia jambo, hilo jambo nikifikiria, bwana, hata hiyo appetite itaisha. Vile utaanza kumwelezea, people are still having those past. Jina la Baba litukuzwe. Even we pastors sometimes when we are ministering, and for your information my dear friends, kama Mungu angenituma kwenda kuhubiria wanyama, I wouldn't come to preach to you today. Because hili neno limeandikiwa mwanadamu. And I don't see the reason why I should spend my time just coming here, just studying the word of God, preparing a message because of so and so. No. But it will be my joy if the Holy Spirit will help me to teach the word of God, na tupate likuchome, itakuwa vizuri uende msalabani. So God is reminding them, forget the former things, do not dwell on the past. Why? Because I'm doing a new thing. Forget all these things. Forget all these rubbishes. Because I'm doing a new thing. And how can you experience a new thing in your life when you are still dwelling in your past? Bado unafikiria vile ulianguka, unafanya biashara, labda hukufanya vizuri kwa somo la hesabu, bado unafikiria vile ulianguka hesabu. My friend, you will never make it. You need to forget about that. Yes, sometimes if you have a good relationship with your kids, lakini hii ni tabia ya wazazi. Hata kama hatukuperform vizuri, when we tukichochea watoto wetu tunawaambia hii hesabu naona unacheza nayo, mimi si kuwa mchezo. Sasa uliza baba, si nipatie kwa makaratasi nione vile ulikuwa una perform. Atakwambia hapana, unajua sisi makaratasi yote kabla hujazaliwa, hata kama ni wewe, hatukuwa na kompyuta vile mko nayo. Panya zilirarua. Na ni kweli panya zilikuwa zinararua vitabu vya wengi sana. Panya wa siku hizi wana heshima, hawahusiki na vitabu, wanahusika na chakula. So wakati tunapochochea watoto like that, so dwelling on the past, even on this church, when members are still dwelling in the past, they will never grow spiritually. They will Never take a step of faith because they still remember how they were offended. And God was telling them, now you have to forget it. At times walishinda njaa, walikula nyama, walikula kila wakati, wanaendelea kulalamika. And God is telling them, I'm doing a new thing. See, I'm doing it right now. Something good is happening right now. And you see, by this time, it took God 70, good 70 years. Because alikuwa amesema kwamba baada ya miaka 70 nitawatoa katika utumwani. Na hili nabii Jeremiah ndiye alitoa. So they were to dwell in the past. Kwa sababu katika historia and so on. And God was telling them, I'm doing a new thing. And I said last time, men and women who will experience a new things in their life, they are the one who have already forget the past. But if you are still dwelling in the past, then even something good happens right now, you mix in the past. And when you take past and present, you put them together, they won't match. Because this is what happened yesterday. And that's why we are saying, ishi leo kana kwamba hukuishi jana. Utilize your time at this moment. Your strength of 2026 should be totally different as you spend most of your time to do what you are doing in the year of 2025. The way you reason 2026 should be totally different the way you reason in 2025. Because this is a year, is a new year. A year that you are experiencing, you are expecting good things. So if you are still dwelling in the past, how you failed last year, how you did not make it last year, how you were offended. Friends, even this year, you will never make it. So God is telling them, you better come out from the past because I'm doing a new thing in your marriage life, in your Christian life, even the way you handle your children, your parents, your society vile ulivyo na vile mliko hapa kama Wakristo wa Maranatha Faith Assemblies. I know miaka miwili mitatu iliyopita kuna vitu vimetendeka, kuna mambo yametendeka. People are still dwelling in the past. And for information, this has become a big struggle katika maisha ya mwamini. How to forgive and forget. This has become a struggle in the life of a believer. It is because once we forgive, we still keep it in our heart. So wakati mvua ikinyesha hivi unakumbuka. Wakati jua likiwaka unakumbuka. And that's why it has become a problem. Even to cultivate that relationship, it becomes a problem because that thing, lile neno, ama lile tendo, ama lililotendeka, it is still in your memory. And then you find you are still struggling katika haya mambo. So God was telling them, do away with the past because I'm doing a new thing. It is God, sio mtu mwingine, and he's assuring them. And last time we saw the reason why God was telling the people of Israel they should not fear. And I mentioned 6 reasons. The reason why we should not fear. This is our time. I know, my dear friends, tunaishi nyakati za hatari. Tunasikia mambo mengi. Matukio ni mengi yanayotendeka katika ulimwengu wa sasa. Yanaweza kuchangia kuogopa. Tumesikia habari ya vita. Tumesikia habari ya njaa. Tumesikia habari ya mafuriko, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa ambao haina tiba. Tumesikia mambo ya kutisha, mambo ambayo tunayasikia katika kisasi hiki kinaweza kukufanya mama uogope, kinaweza kukufanya ndugu uogope.
Tumesikia habari ya uchumi. Tumesikia habari ya vitisho. Tulitaja mambo mawili katika taifa la Israeli. Wakati ambapo Israeli ilikuwa imetolewa katika tena sio taifa. It was in 1947 wakati ambapo Mungu anarejesha, and I say one of the natural signs of the coming of our Lord Jesus Christ is about the nation of Israel. And when you read, like right now, tuna habari za vita ambavyo vinaendelea. When you read kuhusu yale picha ambao Danieli aliyoona, zile pembe, simba and so on, na uilete katika tafsiri katika nyakati hizi tunayoishi, then you can see we are just approaching, we are heading somewhere. So tunahitaji kusimama wima kwa sababu ya haya matukio. Na Yesu alisema, Yesu akamwambia wanafunzi wake, habari ya siku zinazokuja zitakuwa siku za hatari mno. Kutatokea vita, mtasikia habari ya njaa, mtasikia habari ya siasa, mambo ya utawala na mambo ya magonjwa. Nyakati hizo Yesu aliongea na wanafunzi wake. Wanafunzi wakaishi nyakati zao. Na sio siku ambazo Yesu alisema zilikuwa ni zetu, ndio hizi siku ambazo tunamoishi. Mtume Paulo akamwambia Timotheo, zitakuwa siku za hatari mno. Watu watajipenda, watu watakataa wa kwao, watu hawatasemezana, watu watakula pamoja. Zitakuwa siku za hatari, maana upendo utapungua, maana uhusiano utavunjika, na hata itakuwa ni ajabu, watu watamkana Mungu. Paulo akamwambia Timotheo, and that is what is happening in our days. So Biblia inasema, Mungu akasema, we should not fear siku ambazo tunamoishi. That's why we need to grow spiritually. Because if we don't grow spiritually, kesho tutamkana Kristo. Kesho tutasema hatumjui. Maana ni nyakati ngumu. Tukatoa mfano wa mtu mmoja ambapo tulimuona Joshua. Tukatoa mfano mtu mwingine ambao anaitwa Paulo. Tukatoa mfano wa watu wengine, ile timu ya Waebrania watatu. Waliishi nyakati ngumu. Matokeo yale ambayo yangewafanya waogope. Tuliona Shadrach wakiambiwa kesho mnaenda kutupwa katika tanuru ya moto. Just imagine, kesho unaambiwa what is going to happen. And these three men, they were not afraid. Leo kama siku kama ya leo, Mfalme Nebukadnezar amefanya sherehe yake kubwa, ameweka kila kitu, amealika watu wote, wamekaa, anataka Mungu wake aabudiwe. And the three men, they were not afraid. Why? There is that deep revelation huu unabii, because it is a continuation. Kuna uwezekano, hata kuna uwezekano in John chapter number 14, Yesu akisema kwamba nitarudi, kuna uwezekano lile neno alisema ninaenda kuandalia makao, kuna uwezekano hawa vijana walielewa. And that's why they said kesho ikifika, imagine huu usiku sijui kama walilala, lakini asubuhi wamepelekwa Kasarani, parapanda zinalia, watu wanainama. The three men bado wamesimama. Mfalme anapata habari, anasema labda walisahau, labda walisahau, let's give them second chance. Na the program akapeana announcement, the reason why we are doing so, and if you are not doing it, haya ndiyo yatakupata. Parapanda zikalia, nchi mzima ikainama. The three men wamesimama. Mfalme akasema labda wamesahau, sasa let's give them the last chance. And you know the story. What the Bible says in the book of Daniel, watu ambao wanamjua Mungu wao sio watu ambao wanasikia kuhusu Mungu wao.
Kuna watu wawili wanaosikia habari ya Mungu na kuna wale wanayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hawa vijana watatu walimjua Mungu wao. Ni Mungu aliyewaumba. Ni Mungu aliyewaumba katika tumbo ya mama. Ni Mungu ambaye ana mawazo mazuri ya maisha yao. That's why they were not shaken. That's why they are not afraid. Biblia inasema ni kweli walitupwa katika tanuru. Kile mfalme Nebukadneza hakujua, watu ambao wanamwabudu Mungu, watu ambao wanamwabudu Mungu, they are very dangerous people. Hauwezi kuwatisha. Jina la Baba litukuzwe. People who knew their God, they are very dangerous in your life. You can't frustrate them. You will be frustrated for nothing. The Bible says, wakiwa katika tanuru ya moto, hao wengine hawakuona. Lakini mfalme aliyetoa amri watupwe, yeye ndiye aliona mtu wa nne. Na akasema, I thought. The word I thought inachangia uoga wa namna fulani, because agenda yake haikutimika. I thought there were three. How comes I'm seeing the fourth person? Jina la Baba litukuzwe. Kama tutakubali kukua kiroho na kusimama imara wakati wa dhiki, wakati wa mateso, we are not alone. Bwana yu pamoja na sisi. People can see you katika hali vile ulivyo. Maybe at times like wakati kama huu you are jobless, labda bado ndio unajipanga, and people are seeing you alone when you are struggling. Hawajajua kuna mtu wa pili ndani yako. Na ninaomba katika 2026, aliye kinyume ya maisha yako, aliye kinyume ya watoto wako, aliye kinyume ya maisha yangu, let him, let her see the second person in my life. Let him, let her see the second person in your marriage. And this will happen only those who knew their God, but not who had their God. Jina la Baba litukuzwe. So fear not. Reason number one, we say this. Number one, reason why we should not be afraid in 2026. Remember, njaa iko 2026. Mateso yako 2026. Uadui huko 2026. Kuna mapungufu, kuna kudharauliwa, kuna kila kitu, chochote kilicho kinyume ya maisha yako. But let me tell you, tusiogope, kwa sababu Mungu anasema why we should not be afraid is because God will fight for us. Can you give me those reasons if you can project quickly? One, we say we should not fear. We should not fear in 2026. Hata hii sadaka ya upendo tutakayokuwa nayo, we should not fear. Hata zile pesa ambao uliahidi ya kwamba nataka nisimame na kazi ya Mungu, don't fear. Hata kama mshahara wako ni kidogo, God knows. God knows. Don't fear. Number one, we said God will fight you. God will fight for you. Vita sio vyetu. Vita ni vya Bwana. Sema amen. The reason why sometimes we are defeated, tunavichukua hivyo vita, tunataka sisi tung'ang'ane nazo. Tunataka sisi wenyewe tukabiliane nazo. So hii usiseme ya kwamba katika masuala mengine usikae tu kwa sababu pastor alisema Bwana atanipigania. Hapana. You need to stand strong. You need to be strong and courageous. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe dada na ndugu wa kutetemeka. Hapana, kwa sababu tumeishi katika ulimwengu wa matatizo. It's because God will fight for us, right? Maranatha Faith Assemblies, idara hizi zote, we should not fear. Why? Because God is fighting for us in 2026.
Kama kuna vitu ambao vimekuwa, na ndio maana Yesu alisema bring it to me, come to me. Leta hayo mbele za Bwana. Vitu ambavyo vinakuweka chini, ambavyo vinakupiga vita, bring it to God. Number one, God will fight for you in 2026. Church members, leaders, we should not fear because God has confirmed that. And that one, Mungu aliwahakikishia wana wa Israeli in Exodus chapter number 14, 14 will not read. And number two, God will be with you. In verse 2, tumesoma. Number 2, God will be with you. Always, Mungu atakuwa na sisi. That is in verse 2, not in Exodus. Thank you, media, but you can change it. That is in Isaiah 43 verses 2. God will be with you. Bwana atakuwa na sisi. Bwana atatuongoza. Baba atatushika mkono, atashika watoto wako mkono, atashika mume wako na mke wako na wazazi wako, kanisa. Bwana atatuongoza katika majani mabichi, katika mito, katika miali za moto. Ameconfirm haya yote, vitu ambavyo tutapitia. Maandiko yamesema Bwana atakuwa pamoja nasi. And that's why hata wakiwa katika utumwa in 70 years, Mungu hakuwawacha. Finally, Mungu aliwarudisha. Kuna mateso mengine yanaweza kukuingilia. Assuming right now, Mungu anasema kwamba you'll pass in this situation. Na umri wetu, let's say a situation of 20 years, it will take 20 years so that you reach, ili ufikie hatima yako. Some of us will not be there. But kwa sababu amesema kama haitafanyika kwako, itafanyika kwa jamii yako. So we should not fear. And number 3 said, because his plans, mpango wa Mungu ni mkubwa. Now let's see something here very strange. Paulo na Sila wameshikwa, wamefungwa, wanaambiwa kesho, kesho mnaenda kuhukumiwa. Kesho. And they have been confirmed, maana wamefungwa, wako gerezani. They have no doubt. But these men were not afraid. They were rejoicing. They were worshiping simply because they knew their God. Bwana Yesu asifiwe. Na Daniel anasema wanawake ambao wanamjua Mungu wao watafanya vitu vikubwa. Wanaume ambao wanamjua Mungu wao watafanya vitu vikubwa. Kanisa ambalo linajua Mungu wao, when it comes to worship their God, when they come to serve their God, church members or true believers who knew their God, Daniel anasema they will do greater things. Let me assure you, servants of God, kama tutakubali na kumheshimu na kunyenyekea chini ya miguu ya Mungu, maana anasema katika Samuel, anasema those who knew their God, Mungu anawainua kutoka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Because they serve their God with their whole heart. Wanamtumikia Mungu, wanampenda Mungu na moyo wao wote. And when they do something, wanafanya na moyo wao wote. Wakifanya biashara, let me assure you, let me tell you brothers, watu ambao wanamjua Mungu wao, hata kama ameanzisha biashara ya shilingi 50, watafanya vitu vikubwa. Watu ambao wanajua Mungu wao, wanajua Mungu hasemi uongo, wanajua the greatness of their God. Men who knew their God. Daniel anasema kwamba they will do greater things. Kanisa ambalo linamjua Mungu, hata kama hawana mjengo kama huu, hata kama hawana vyombo kama hizi zenu, hata kama hawana pasta kama wapasta mlio nao, but they knew their God. They knew how to serve their God. Biblia inasema though that church, hata wakiwa chini ya mti, they will do greater things. Hata kama wanaishi kwa nyumba ndogo, wale Wakristo ambao wanamjua Mungu wao, hata kama walilala njaa, lakini bado wanampenda Mungu wao, Biblia inasema kwamba watafanya vitu vikubwa, watalisha mataifa, watainuka siku moja, kwa sababu Mungu anafanya jambo jipya. Sema amen. And number four, And that's why he said in Jeremiah 29, we read last time, he confirmed to them. Wapendwa, Mungu ana mawazo mazuri mwaka huu, tofauti na mambo yaliyokuwa ya mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Only that kama nitanyenyekea, kama utanyenyekea, kama utajitoa katika, ujidisconnect from the past, God is doing a good thing, a new thing in your life. And he said, because he has a big plan for you. What happens tomorrow? Hata kabla siku haijafika, usiku wa manane, when Paul and Silas, they were worshiping their God, Biblia inasema gereza ilitetemeka. Mwaka wa 2026, si Mungu wa Isaka atetemeshe the gereza ambayo imekufunga maishani mwetu. Si Mungu afungue minyororo. Si Mungu atende jambo jipya. Usiku ule Mungu alifanya jambo jipya kwa maisha ya Paulo na Sila, maana aliwafungua wakati ambapo hawana lawyer. When you serve God faithfully, atakuwa advocate wako, atasema kabla ya wewe, atakutoa katika minyororo. Sema amen. 2026 Maranatha Faith Assemblies, kama tutamjua Mungu aliyeziumba mbingu, Mungu wa Israeli, yeye atafanya jambo jipya. Kama Paulo angefufuka leo, angekwambia Mungu alifanya jambo jipya, halijawahi kufanyika. Maana gereza lazima ifunguliwe, minyororo lazima ifunguliwe, lakini Mungu alifanya jambo jipya. Malaika akashuka na akafungua minyororo na akamtoa Paulo. Paulo na Sila wakiwa wamesimama wima. 2026, watoto wetu, nyumba zetu, biashara zetu na chochote tunachogusia kutenda, kama tutasimama wima, if we are true worshipers, may God do a new thing in your life in 2026. May you receive a new thing in 2026. Jina la Baba litukuzwe. Hallelujah. Kama Petero angefufuka leo, angesema Mungu alifanya jambo jipya. Hallelujah. Maana naye pia akiwa gerezani, Biblia inasema ameambiwa kesho ni hukumu. Biblia inasema kwamba waliobaki kule nyumbani wamekutanika pamoja, kama tumefundishwa hapa. Lile kanisa la kwanza walikuwa wamegrow spiritually. Kwa sababu gani? Kama mmoja angepatwa na shida, they come together. Hallelujah. They start praying. They treat that as their prayer item. They were overnight prayer, just appealing to God. Huyu ni mtumishi wako, Petero ni mtumishi wako, tazama yaliyompata. Baba Mungu wa Israeli, unatenda mambo makubwa. Na Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Ni wewe tu na mimi. Kila ambacho kimefanya maombi yangu labda na yako haisikiki ni kwa sababu sometimes we are doubting God. Anything we are doing even right now, even the offering we have given today, we have doubted our God. Because you have given 1,000, because you have given 500, you are still doubting God. For sure, if you are still doubting God, then your offering, my offering, whatever we have done it today, it has got nothing. Because people who doubt their God cannot see a new thing in their life. Na Petero amefungwa na kanisa linaomba. Like the other time, my brother Busola, wa brother Busola alikuwa katika hali ngumu. Nashukuru katika ushirika wa ndugu nilikuwa watu wakiomba wanakumbuka ndugu Busola. That is where to go. Ndugu yetu mwalimu, dada yetu Lorocres, dada yetu Mary na mengine na mengine. It's very important. That is a sign ya kuonyesha. You take that pain to be yours. You become part of it. Thank God for members of this church. Wakati tunapatwa shida, mmoja wetu amefiwa, you give your offering. I thank God for that. That is a sign ya kwamba we are together. You know what happened? When they were praying, Petero kama angefufuka leo angesema it is true, Mungu anafanya jambo jipya. You know what he did? Mungu akamtuma malaika, akamfungua Petero, akampiga kwa paja, akamwambia amuka, akamshika mkono.
Akamuondoa, akamtoa lango la kwanza, lango la pili, lango la tatu, akamtoa, akamsindikisha. Naomba mwaka wa 2026 na mtu asindikishwe na malaika. Bwana asindikishe watoto wako wakienda katika chuoni. Mwaka wa 2026 unapoenda mahali pako pa biashara, na Mungu atume malaika wakusindikishe. Mungu atume malaika wakusaidie safari. Mungu atume malaika wafungue minyororo, watende muujiza, kitu kipya that day. Petero alihisi kitu kipya ambacho Mungu alitenda. I've got much for you. Mama aliyeteseka miaka 12 akitiririkwa na damu, amekuliwa vitu vyake vyote. Siku moja kama ya leo, kwa ibada ya Mungu, Biblia inasema alikuwa amesikia habari ya Yesu na chemichemi za damu zinamtoka. Biblia inasema kwa ule mkutano mama akagusa pindo lake. Biblia inasema immediately alipogusa pindo la vazi la Kristo, Biblia inasema na chemichemi ya damu ikasimama. Mama hakuamini, but she wanted to prove herself. Alifanya lile zoezi, akapata hakuna tone la damu. Akajishuku, lakini akajikonfirmia yeye mwenyewe, mimi nimeponywa. Na hakuenda tu hivyo, alienda kwa Bwana Yesu, akaanguka chini. Yesu akasema, kuna mtu ameniguza hapa, kuna mtu ameniguza hapa, maana nguvu zimeniishia. Petero anasema, si unaona watu ni wengi? Lakini yule mama akamwambia, ni mimi Rabi. Naomba mchana wa leo mwaka wa 2026 na mtu Mungu athibitisha kwamba ameponywa kwa magonjwa yasiyo na tiba, na Mungu atuponye kwa magonjwa yasiyo na tiba. Nasema Mungu atuponye kwa damu ya Yesu Kristo, na watu wa Mungu tuponywe. Watu wa Mungu tutagonjeka, lakini Bwana atatuponya, maana Yesu ni yule jana, leo, hata na milele. Akaponya mtoto wa Jairo. Ninatabiri kwa madhabahu ya Mungu, na watoto wetu waponywe, waponywe kutoka katika mawazo ya shetani na wafunguliwe. Ninatabiri kwa madhabahu haya na mwaka wa 2026, na Baba atende jambo jipya katika tumbo lako, katika kichwa chako, katika miguu zako, katika mgongo wako. Baba atende jambo jipya, vitu vya ajabu vitendeke, maana yeye ni Jehova. Naomba 2026 there is something good kwamba Mungu anatenda. Baba akutendee, Baba kuinue, Baba kuponye, Baba kusitishie nguvu wasioweza kurukaruka. 2026 yawe ni mwaka wa kurukaruka. Wale hawajawahi kucheka katika ndoa, 2026 iwe mwaka wa kicheko kwa jina la Mungu. Can somebody say amen? I've got much for you. You know, when the Bible talks about a new thing, it's referring and it's reminding them. Maana walivuka bahari ya Shamu, lakini Mungu anasema the formula I'm going to use now si ya kuvuka bahari. You know, out of Misri they were to cross the Red Sea, but in Babylon there was a command. Jina la Baba litukuzwe, jina la Mungu litukuzwe. Mungu akamuinua mfalme, akaamuru, it is over now, you need to go. You need to go home. Maana Mungu alikuwa amesema. Na ninatabiri katika madhabahu haya, na mtu atangaze maishani mwako umebarikiwa, na Mungu atangaze maishani mwako you are free, ya kwamba umetafuta kazi, sasa kazi ndio hii. Na Mungu atangaze ya kwamba it is over. Wale ambao wako katika uchumba, let this year, let it be next year, 3 years to come, umekuwa katika uchumba, wacha mtu aseme it is over now, let the angel take over, akuunganishe na mpenzi wako, na tutakula keki hapa na tutasema Mungu ametenda.
And it happens only to those who know their God. There is nothing we can receive from God just for. There are some conditions. Namba mwisho. God is your strong refuge. 2026, we should not fear because God has confirmed is our refuge. Baba awe makao yetu. Tunapomkimbilia, tunapokaa chini yake, Baba atatuinua. The fifth reason is because why we should not fear is because always God is with us. Yesu aliconfirm in Matthew. Aliambia wanafunzi wake, niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Na ninaomba kwa neno lake Mungu alisema, tangia mwaka ulipoanza, asema Bwana Mungu anawaambia wana wa Israeli, mwaka ukianza nitatembea na nyinyi mpaka mwaka uishe. Na kwa neno la Mathayo 29 mstari wa 20, ninatangaza 2026 iwe mwaka ambao Bwana atatembea na sisi, atatembea na mume wako, atatembea na watoto wako, atatembea ukienda kazini. Bwana awe na sisi mwanzo wa mwaka huu. Huu ni mwezi wa tatu, kama alivyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tangia mwaka uanze nitatembea pamoja na nyinyi. Na ninasema Maranatha, mwaka wa 2026, it is my prayer to those who know their God. Mungu atatembea nao tangia Januari mpaka Disemba, na katikati ya miezi 12 Bwana atatenda kitu. Waliopoteza kazi, wanaotafuta, waliodharauliwa, kuna watakapoinuliwa, kwa sababu Mungu amesema nitatembea pamoja naye. He has a good plan. The Bible says Mungu ana mpango mzuri. In Psalms number 65, Psalms number 65, chapter number 65 verses 11, Biblia inasema ya kwamba kwa kila mwaka Mungu anaurembesha mwaka. Nami ninaomba kwa madhabahu haya, Baba asitembee tu pamoja na mimi, lakini arembeshe mwaka huu. Ni hizi uwepo wa Mungu, kwa sababu ndiye Mungu anayerembesha kila mwaka. Mwaka wa 2026 na Baba urembeshe kwa ndoa yako, kwa imani yako, kwa maisha yako, kwa mipango yako, kwa njia zako. Mwaka wa 2026 Bwana aurembeshe maishani mwako. Hallelujah. Mwaka wa majaribio, mwaka wa kuhisi nguvu mpya. Maana amesema in Psalms chapter number 65 verse 11 ya kwamba yeye anarembesha mwaka. Natamani kuishi kwa mwaka uliorembeshwa, mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa utulivu, mwaka wa kupokea. Sema amen. So we should not fear. Lastly but not least, the Bible says, because God remembers your name. Even when you are in such situation where you are at this juncture, God still knows you very well. And he said, He's God who created you. He's confirming it's God who formed you. In the womb of your mother, he had a good plan. He had a plan for David. He has a plan for Miriam. He had a plan for Gideon. He had a plan for Esther. He had a plan. Oh, hallelujah. The plan of God. The plan of God. Mungu alikuwa na mipango. That's why I say, just to deal with a person who is chosen by God, it is very dangerous. And 2026, the devil knows you are a chosen nation and is trembling. Is trembling because you are a chosen nation. You are chosen, you are accepted by God. Hata kama uko njaa, yeye anasema ni Mungu. Na Mungu amani atubariki. Now, why we should, why? Because three things. What fears, woga, kila kinachofanya. Number one, we say last time, fear creates obstacles. Woga unazalisha vizuizi. Even you have money right now na huwezi kujenga kwenu kwa sababu ukijenga utarogwa.
Huwezi kupeleka mtoto mchana mpaka umwamshe asubuhi ama aende kwa mjomba, atatokezea huko akienda shuleni. Maana akitoka kwa boma watamroga. That is fear. So it creates an obstacles. Any believer in this church, you are full of fear. Tarajia mambo machache sana mwaka huu. Lakini hatumo kwa wale walio na roho ya uoga. Sema amen. Fear creates obstacles. That is what fear does in the life of a believer. Hata ukiwa na suti huwezi kuvaa. Na niliwaambia the other day, one of my family members alikuwa anafanya hapa Nairobi. Akikuja nyumbani, anakuja na gari la moshi na anashukia Butere. Na kutoka Butere na miguu, my friend, mpaka huko kwetu ni safari. So anakuja mikono mikavu, hana chochote. Labda na kakaseti tu. Sana na yeye, nasalamiana. Nilikuwa hapa kwa James bwana. Unajua natoka Nairobi. Nimekuwa kwa James kaka sasa. Akikutana na mwingine, ai ndugu, na sasa ninaenda tu kuona pastor, tuliahidiana tukutane. So atatumia hizo story mpaka nyumbani kwao. He's a grown up person. Na alikuwa anaenda kanisani, hakuwa mtu wa hivi hivi tu. Lakini hakuwa kwa kanisa ambalo wanafundisha imani. So alikuwa amejiwekea kamzigo. Why should you punish yourself? Ukiwa na uoga, unaona hata mkate, hata ukinunua mikate mbili unaficha hati wasione. Na unajua ni yako. Hata wandugu wakienda hawezi kufunga tai. Wanachukua zile matambara na slippers. Mkikutana, nilikuwa ninafyeka hapa kwa mzee Saul. Tulikuwa na ushirika wa ndugu, sasa tulikuwa tuna, na unajua natoka Nairobi. Utajitesa mpaka uwe na matatizo. Kusimama tu na watoto wako, upige tu maraundi hapo, uende sokoni. Hii avocado mnauzaje? Watoto pia nao wameinama hapo. Yani you are just walking around. You are just enjoying the fruits. Na ikiwezekana enda na mke wako. Wadada, mko tayari? Mko tayari kutembea na waume mkienda sokoni? Lakini hiyo list huo umempatia. Awe na yake na wewe na yako. So you share. Bwana Yesu asifiwe. Because singependa mkienda tena mwanze kupishana barabarani mkiwa mmefika sokoni. Chukua hiyo, chukua hiyo. Mpaka watu wanatuona hapana. We just move majestically na watoto pale. Na pia nikasema mkienda uchumu usiende kama mwizi. Hapana, mwizi mtakatifu. Yaani wewe sio mwizi lakini unajishuku. Hata kama ni chumvi packet, chukua ile trolley. Chukua trolley. Sukuma pole pole. Zunguka pole pole. Hayeyeya. Oyasha. Unaenda hapa kwa TV unaguza guza kidogo hata kama una. Mpaka watu washindwe bwana. Huyu boss ametoka wapi? Huyu ametoka Kawangware. Hallelujah. Sasa umezunguka kila kona, umeenda juu, unashuka chini. Sasa na unaweza kuongea na mama hapo, ndugu bwana. Mfunguliwe wa ndugu, mfunguliwe. Mama, hatuwezi kutoka hapa bure. Take something. Tell your kids, chukueni tamu, tamu. John, chukua ile tamu hiyo ya shilingi shilingi. Kila mtoto anachukua kake, anachukua. Basi tunaenda kwa kashia. Unajua hata tukuuliza, yeye hana right ya kutuuliza. Na mama, umechukua chumvi yako ikiwa ni ya 40 shillings, umeweka kwa ile gari, atachukua, alafu atupatie receipt. Ukitoka hapo bwana, una ujasiri. Hata watoto wakishuka, wakitoka nje wanaambia, wewe hapana cheza na baba yangu. Tunaenda na baba yangu kwa duka kubwa. Hapana cheza na baba yangu. Sasa unaenda na mnaitanga carry bag. Mnahitaji Sasa mama, ukifika hapa kwa chumvi wewe utashikwa bwana. Alafu unachukua. Ukienda hapo kashia anataka kufikia, wewe endelea tu. Alafu mtu ametuletea simu. Yaani hata una business na simu, you become so busy. Susonga, kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Watu wanakupita watatu mpaka mtu akuje akwambie, ndugu, what is wrong with you? Kwani unanisukuma? Kwani uko aje wewe? Kama namna Yesu wache, maduka ni mingi.
No, we shouldn't do that. You know, that is what fear can do in your life. You don't even feel, oh, nilikuwa nimeweka hapa. Sije nikasahau. So we should not fear. Take what you want. Hallelujah. Number 2, alafu tuachie hapo because hatutamaliza. Fear causes doubt. Woga unasababisha kumshuku even Mungu. You know, when you are afraid even to your children, fear will cause doubt. You will doubt your children. Even men, ukiruhusu roho ya uoga, you will even doubt your wife. Hata mama, you will doubt your husband. With that spirit of fear, it will cause you to doubt. And that's why many men and women, they are missing miracles because they are doubting God. Ni kama nimepona ama bado. Yeah. Number 3, fear makes you lose your focus. You had a plan 2026. You have it. Fear not. Regardless how long it will take. We have a budget of 1.5 in this church. We are not afraid. Whether we will make it tomorrow or not, we are not afraid. Because we know as long as we are here, God is always with us. Sema amen. Be strong and courageous in the year of 2026. Na Mungu wa mbinguni akufungulie njia. Na Mungu wa mbinguni atembee pamoja nasi. Na watoto wetu walindwe na tuizi baraka za Mungu. Tusimame katika jina la Mungu. I've given you 3 reasons, 3 things that fear does in our life. Number 1, fear creates obstacles. Hata ule mchoro wa kujenga nyumba kubwa utaanza kuhisi ya kwamba how can I make it? Fear causes doubt. Inasababisha kushuku. Hata mtu akipita labda, fear makes you lose your focus. Men who are going to do greater things this year, who knew their God, the Bible says, ni wale ambao Timotheo, Paulo anamwambia hatukupokea roho. Naomba mchana wa leo, naomba mwezi huu, Bwana akupe roho ya kustahimili. Be courageous, be strong and courageous. We need to move as like we have never moved again. Let's do things. Let's have a big minds. Kuwa na mchoro mkubwa. Chora mchoro mkubwa wa watoto wako na familia yako. Naomba Bwana akupatie roho ya ujasiri. Possess that spirit because it will maintain your focus. Itakufanya uendelee kumtumainia Mungu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Asante Mfalme, asante Jehova God. Ndiwe Bwana unena na mioyo yetu. Asante kwa wema wako. Asante kwa ushindi mkuu. Neno lako limesema kwa kila mwaka Mungu unaurembesha. Asante kwa mikono iliyoinuliwa Jehova God.
Kwa ajili ya mapungufu ya afya nyama mwili, ninaomba urembo wa afya njema katika mwili huu. Ninaomba urembo wa manufaa katika familia hii. Asante Mungu wa Israeli. Ondoa roho ya uoga ambayo inatuletea mashaka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uharibifu ninakataa katika madhabahu haya kwa jina la Mungu wetu. Enda mbele za Bwana, muite Bwana katika ukuu. Bwana akuimarishe, Bwana akuimarishe. Usimame wima, uwe dada, dada wa kustahimili, dada asiyetingisika, asiwe mama wa kutingisika. Omba Mungu akupe roho ya ujasiri. Ona vitu vikubwa, ona vitu vikubwa, ona mchoro wako vile ulivyo. Tazama siku haziko mbele yako, tazama mambo mazuri. Asema Bwana, nina mawazo mazuri. Ninakushukuru Baba mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Guza kanisa lako, guza wadada, guza vijana, guza wandugu, tenda matendo makubwa kwa sababu wewe ni Mungu. Uhimidiwe Baba na upewe sifa. Asante kwa roho wa ujasiri, roho uliyemimina kwa waliotutangulia, roho wa ujasiri, roho wa ushindi. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mfalme. Haleluya, kwa jina la Yesu. Labda uko katika ibada ya Mungu nasema, Pasta, ningetamani tuombe pamoja na wewe. Ninapokushirikisha katika maombi haya, tunaomba kwa ajili ya hitaji la moyo wako. Ninaweza kusema kwamba chukua hatua ya imani ili ya kwamba niombe pamoja na wewe, ili ya kwamba mwaka huu, mwaka wa urembo, maana maandiko imesema Bwana anatembea na wewe katika mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka, na mwaka anaurembesha, anaurembesha kwa mazuri kwa ajili ya maisha yako. Huko hapo unasema ndio pasta, natamani tuombe pamoja na wewe. Basi unaweza kuja hapa mbele tuweze kuomba pamoja na wewe, kwa sababu wewe unajua hitaji la moyo wako. Yeye ni Mungu na anakufahamu, na yeye ni Mungu aliye na mawazo mazuri, aliye na mpango mzuri. Wewe hujafanya dhambi, sio tu dhambi, hapana. Sio wakati wote tu kujihukumu ya kwamba nikienda kwa madhabahu ati mimi ndio nimepungukiwa. Wewe sio wa shida, wewe ni mteule wa Mungu, you are a chosen nation. Amesema yeye ni mwaminifu, yeye anakupenda. Kwa sababu tumeishi nyakati za vitisho, kwa sababu habari ambazo tunazozisikia, lakini Bwana anasema yeye ni mwaminifu kwa ajili ya maisha yako. Asante mliochukua hatua ya imani. Basi neno la Mungu limesema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Weka imani yako ndani ya Bwana, mwamini Bwana, yeye ndiye anakuponya, yeye ndiye anakuinua, yeye ndiye anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus, for your name. This is the work of
Anafungua mlango, iwe ni mlango wa watoto wa masomo, iwe ni kwa sababu ya mlango wa ujenzi, iwe ni kwa sababu urejesho, ungependa kumrudia Mungu, uwe mtumishi wa Mungu, uwe mwimbaji, uwe mwombezi, ufanye kazi ya Mungu.
Oh, my Father, my God, this is the moment we call upon you. Bwana uinuliwe, mfalme wa ajabu, watu wako Bwana wamewaleta.
You need to be part of in the body of Christ.
This is the moment you are touching them, Lord.
Unasema mwaka huu ninatamani niwe mmoja watenda kazi, ninatamani hata nifikie kwa mwenzangu niweze kumwombea, ninatamani Mungu afanikishe mikono yangu siku moja na mimi nisimame katika jamii.
May you fill them, may you meet the desire. Oh, my Father, my God, this is the moment we are calling upon you. May you sustain them, may you meet your desire. This is the day, asante Bwana, mwaka wa Bwana, rembesha mwaka wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ninatamani mwaka huu Bwana arembeshe mwaka huu. We shouldn't fear, kwa sababu ametupa roho ya ujasiri, roho aliyewapa kina Petero, roho aliyewapa wakina Miriamu, wamama waliosimama, roho ya ushindi, walimtumainia Bwana.
Hatutaogopa Bwana, ujasiri Bwana. Yes, Lord, for you giving them that faith upon yourself. Ujasiri katika uwepo wako Mfalme.
Unasema Baba Mungu wa Israeli, kumbuka hata na nyumba yangu, kumbuka hata na wazazi wangu, kumbuka na dada yangu, kumbuka na ndugu yangu, hata na wale ambao ninaishi nao.
Oh, yes, Lord. We declare today, oh my Father, this family will never be the same again. Oh Jesus, is the desire. Oh my Father, katika jina la Yesu, you declare the glory of your name.
Unasema Bwana, mwaka huu wewe ni mwaminifu, unarembesha mwaka huu katika jina la Yesu.
Make declare katika jina la Yesu.
Baba, tembea pamoja nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea na watoto wetu, tembea na wake zetu na waume zetu, tembea Bwana majeshi, Mungu wa Israeli mfalme, katika uponyaji unatuponya, unatuinua, unatuinua, unatenda kwa sababu wewe ni Bwana.
Oh, tembea nao Yesu, tembea nao, tembea nao, tembea nao, Jehova, tembea nao Yesu, tembea nao, tembea nao my Father, tembea nao, tembea nao Bwana, ponya Yesu, ponya Jehova God, asante Bwana.
Sifa na utukufu ni kwako Jehova.
Hallelujah. Yes, Jesus. We worship you, God.
Asante Bwana. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Asante Baba wa mbinguni.
Hallelujah.
Uinuliwe mfalme wa wafalme. We give you glory.
Hallelujah.
Asante Bwana wa majeshi, mwaka mpya.
Wanaomjua Mungu wao watafanya vitu vikubwa.
You shall do exceedingly nothing, Oh Bwana majeshi, neno lako litimie ndani ya maisha yetu.
Waliyemjua Mungu wao, Mungu alitembea pamoja nao. Wamama waliyemjua Mungu wao walinyamazisha sauti za giza.
Neno lako litimie Baba, they have come before the altar. Oh Bwana majeshi, katika madhabahu haya mlima wako Mfalme, let them come shining glory.
Wakina mama Abigaili walimjua Mungu wao, waliokoa nyumba zao. Vijana waliyejua Mungu wao walisimama wima.
For you, Jesus, is the desire of our Lord. Oh hallelujah, we over their hearts, oh my Father, oh
Kanisa linalojua Mungu wao lilienda kwa maombi. Kanisa linamjua Mungu wao.
katika jina la Yesu Kristo.
We are serving a mighty God.
Oh, we surrender to you, Lord.
Yeye ndiye Mungu aliyetuumba.
The only one who is the one our refuge, Lord.
Yeye ndiye muumba wetu, mponyaji wetu. Yeye ndiye anafungua madirisha.
Wewe ndiye Bwana unayeokoa.
Yeye ndiye anafungua milango.
Tenda kwa ukuu wako, tenda Bwana, tenda Bwana, asante Bwana, asante kwa ukuu wako.
Yeye ndiye anatenda makuu. Asante Mungu wa Israeli. Asante Mfalme. Mwaka wa 2026, Bwana wa majeshi, wewe ni mwaminifu.
Command your creating.
Wewe ni Mungu wa miujiza.
Asante Baba wa mbinguni, asante Yesu.
Unaonekana uliyetenda miaka iliyopita.
Onekana katika We declare transformation in their life katika jina la Yesu Bwana Bwana.
Ulimponya mwanamke miaka 12, ulimponya mwanaume miaka 38. Unatenda jambo jipya katika jina la Yesu.
Oh my Father, may you in Jesus' name. We declare
2026, oh my God, you crown every year. Let it be a year of crown.
power to the power to the goodness.
Let 2026 be a year of breakthrough in our marriages, in our business, in everything, oh my God.
Jesus, may you perform the miracle in the life of my dear Father. Katika jina la Yesu, my Father, we worship you, Lord.
Let it be known that you are Jehovah.
Oh, Jesus Christ,
Wewe ndio unatuponya, wewe ndio unatuinua, wewe ndio unatenda, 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 unatenda Jehova, unatenda Jehova.
wewe ndio unaponya, wewe ndio unatenda. Tenda Bwana Yesu, tenda mchana wa leo, tenda mwaka huu Jehova.
Asante Mungu.
Asante Bwana. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Asante Bwana majeshi.
Hallelujah.
Asante Mfalme wa wafalme. May you deliver your people, Lord.
Hallelujah. You are worthy, Lord God.
Oh, King of glory, is the year, Lord, that we declare, Lord, that you things that is happening in our family.
Jesus Christ, Lord God. We see the power of God.
In our receive it, Lord.
The power of God.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
The power of God.
Asante Baba wa mbinguni, uinuliwe Mfalme wa wafalme, umetukuka Bwana majeshi.
Iya masara. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
May you be glorified, Jesus. We glorify Jesus. Hallelujah.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe,
Hallelujah. Aweza ni wewe,
ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
we worship you, God.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe,
Wenye nguvu aweza ni wewe, worship
na ni wewe,
ni wewe, kuabudiwa ni wewe,
kuabudiwa. Jehovah God,
ni wewe, kuabudiwa ni wewe.
wa kupewa sifa, wa kupewa sifa. Yes, you are the Lord mighty King of Kings.
Ni wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuinuliwa Bwana, ni wewe Bwana unatenda mambo ya ajabu, ni wewe Bwana unayetuponya, ni wewe unayefanya jambo pia, ni wewe mfalme wa wafalme, wewe ndiye unayebadilisha maisha yetu. Oh King of Glory, ni wewe Bwana majeshi, ni wewe mfalme wa wafalme. May you be glorified, may you be glorified, may you be lifted, may you be glorified our life in the
You are worthy, Lord. Lord Almighty King of Kings, we worship you, Lord. We bless you. We honor you, Lord.
Oh King of Glory, oh King of Glory, we worship you, Lord.
We honor you, Lord. We honor you, Lord.
We worship you, King.
Healing, receive your relief.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Receive your joy, receive your hope.
Oh, King of glory. Hallelujah. We worship you. Thank you.
Asante mtakatifu wa watakatifu.
Hallelujah.
Asante Mungu wa Israeli.
Asante Bwana.
Baba, ninainua watakatifu hawa mikononi mwako, na mwaka ufanyike mwaka wa wimbo mpya, maana wakujua wewe Mungu wataimba wimbo mpya.
Bwana majeshi. Mwaka wa baraka. Yes, Lord.
Ninataja jina la kila mwamini aliyevunjika mbele zako.
Bwana majeshi. Yes, Lord.
Yesu, wewe ni yule jana.
Kweli mfalme.
Yesu, uliponya mwanamke aliyetiririka damu miaka 12.
Jehovah Lord.
Yesu, uliponya mwanaume aliyegonjeka miaka 39.
Ni wewe Bwana.
Yesu, ulifufua mtoto wa mama katika mji wa Naini.
Yes, Lord.
Mchana wa leo, mwaka huu, katika nyumba ya dada huyu, katika familia yake, katika maono makubwa ambayo umempa Bwana, katika imani aliyonayo ndani yako Bwana, unamuinua.
Bwana majeshi. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus, Lord. Oh, Jehovah.
Unainua mtoto wake, unainua mzazi wake, unampigania, unatembea pamoja nao.
Bwana majeshi. Oh, Jesus, you are fighting for them.
Kanisa kwa ujumla, Maranatha Faith Assemblies, ninawainua mbele zako.
Oh, Lord Jesus. Yes, Lord.
Ninatabiri uponyaji juu ya maisha yao walio wagonjwa, uvimbe katika miili za watakatifu, viungo ambavyo vinaleta maumivu, chembe chembe zinaoleta maumivu, tunakausha kwa damu ya Yesu.
Ponyaji juu ya maisha yetu. Tunanyamazisha katika jina la Yesu. Tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Maumivu katika mgongo tunakausha kwa damu ya Yesu.
Oh Lord, tunanyamaza katika jina la Yesu.
Maumivu katika kifua, homa kali na mashambulizi ya ibilisi tunakausha kwa damu ya Yesu.
Lord Jehovah, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Tunatabiri uponyaji, maana umetupa roho wa ujasiri.
Ponyaji juu yao. Yes, yes, Lord.
Asante Mungu, maana umetenda.
Asante Bwana. Yes, Lord.
Wanaposimama Jehova, tembea pamoja nao kama ulivyotembea na Petero.
Oh, King of glory. Tembea nao Bwana. Tembea pamoja nao.
Bwana, unawafungua kutoka katika magonjwa, kutoka katika vilio, kutoka katika dhiki, kutoka katika mashutumu, kutoka katika huzuni.
Fungua Bwana. Yes, Lord. Bwana wafungue Yesu. Fungua Bwana. Fungua Yesu. Fungua ndani yao.
Unawafungua Jehova.
Fungua ndani yao. Fungua Yesu.
Malaika anawatembelea, malaika wa miujiza, malaika wa rehema, malaika wa baraka anaonekana.
Oh, Jehovah, tembea, tembea nao. Tembea nao. Tembea nao Yesu. Oh, Jehovah.
Asante Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini.
Asante Bwana. Amen.
Amen.
Amen.